Na mtu hapa. Hamna mashilawada hapa. Nakuita mara tatu. Nakuita mara tatu. Nduza Maniga. Nduza Maniga. Nduza Maniga. Wewe hichi kijitu kinaitwa pindua pindu. Pindua pindu. Nataka nikupindue Nduza, nikupindue ubishi ubishi wako, ubishi ubishi wako. Utoke uwe mpole mi katika ile nyumba. Yani kwenu hapo. Yani upigwe mpoza wewe. Yani uwe burudani ninachokiongea mimi, ninachokifanya mimi kwa dada yako, yani wewe utulie. Utulie kabisa, uwe upigwe mpoza. Umenielewa? Nikitaka kupangisha wapangaji wenginewe, nikitaka kuiuza ile nyumba, yani mambo yote ya miliki yangu mimi. Yani Nduza mwangu nakaa huko nyuma speaker unasikilizia midundo. Nikwambia Nduza umekula nenda kalale. Nachoma ndani faster. Nakwambia sana usoka soka hapa vika.
Anafosi madaraka na nyumba siyo yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake. Wewe shemu we, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem.
Lazima upagae, hata ingekuwa lazima upagae. Basi mtoto akapita pale pia. Nikasema basi sio kweli. Nikapiga shingo feni. Mtoto katulia, anazidi kuyarusha.
Haya.
Nikasema pale ndipo katulia. Nimetulia na kisimu changu pale kama na rekodi, sina habari kisimu chenyewe kishazima.
Moja moja mtoto anatembea.
Moja moja kama amenitega vile, kumbe ndo mwendo wake. Nikasema leo nimepatikana.
Hatari. Idea inakuja sasa.
Idea inakuja ya bonge la dada vile vile, mimi nikimuona yule mchumba jinsi anavyozungusha na kaka.
Kwa vipi lakini? Kama kwa shwari. Wewe umetulia.
Tumepoa kama hivi.
Harakati vipi lakini?
Kama kawaida mwanangu.
Dai bwana, nimetoka mtaani hapo, nilikuwa naelekea kata kwa mshikaji mwangalia kwenye simu nilikuwa namfuata hapo. Sasa hivi vitabu ndo kwa bahati nzuri ndo nimewaona. Mimi bwana, shida yangu mimi ilikuwa ni chumba. Hivi hapa mtaani kwenu hapa kuna room hapa ambayo umesikia iko wazi hapa?
Chumba.
Kwa kina Dula vipi pale?
Ehe, kwa kina Dula bwana. Bwana hapa chumba kipo.
Chumba kipo.
Chumba kipo. Sema mtihani wa kile chumba ndugu yangu. Kile chumba kimeshikiliwa na dalali.
Dalali ndo amekishikilia. Hiyo sio shida kwa sababu mimi hapa napokaa kwa hiyo hapaelewi kabisa. Kwa sababu alifanyia nitoke pale nitafute sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo naambia kama chumba kwa maeneo karibu hapa ni kitu kizuri. Cha msingi mpige simu.
Au sio?
Mpige simu. Mpaka hivi acha wewe tumfuate.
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 Sasa manini? Mungu ya niingie mbele na mskoti shikaji.
Haina noma, mimi nipo basi.
Wewe tuingie kati basi hapo.
Haina noma pamoja.
Poa poa.
Baridi hapo utakuta hapo.
Mimi nipo.
Sasa Yesu vipi mwanangu?
Kama kawaida vipi?
Niambie.
Ile ile au sio?
Kama naona mitili nini ile?
Nasikilizia mwanangu, si unajua tupo maskani.
Naona. Sasa kicha wangu fanya mazingira bwana.
Mazingira gani?
Kush.
Nataka kutembezea sigara.
Mazingira ganja. Ona ni chalazi kila mtu ajue hapa tena nafuata kitu gani tena, si ndio?
Sema Yesu ulisema umeacha.
Nani kakwambia kaacha?
Wewe ulisemaje?
Kuacha wanaacha wengine huko. So mimi niache nini sasa? Kuacha wanaacha hao wengine huko. Fanya mazingira bwana. Mwanangu kama anatoa bure rafiki yangu, kama unakuja kuchukua bure moja kunyenyekea lakini natoa langu rafiki yangu nitaanza kuchalaza makelele. Fanya mpango.
Unataka vitu vingapi basi?
Viwili, si nikwambia viwili bwana.
Basi leta yako.
Sasa hela toka mwanzo naongea ongea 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 hela kitu gani rafiki yangu?
Leta yako.
Hela kwani mimi kuna siku shai kunigia bure? Kuna siku shai kunigia bure.
Ulisema umeacha. Sema mbona kuna harufu, mbona siku za kuzoea hivyo mwanangu?
Harufu gani unaosikia wewe?
Kama naona umetoka kwa mganga sijui.
Yaani naona kama maskani hapo ufanye biashara zako za kuuza uza muda unakaa unachunguza watu na mikuyo mikuwa bebelo imepigwa kuchunguza watu kila mtu harufu yake kuja hapo. Nani kakwambia kaenda kwa mganga? Wewe vipi wewe? Hebu nitembezee sigara maana unanichanganya.
Sema fanya hivi mwenye.
Bwana tembeza sigara bwana, nijikataa mimi sasa unakaa kama maskani bado ufanye yako mtoto wa kiume anakuambia mbea ni mbea mbea unakaa ni ndio maana mlemavu wewe. Shika kwa sigara lako mpaka nakuona unanichanganya kuna kaka hapo kuna bado unaniona unaanza kuchunguza mzee watu.
Sema nini mwanangu, mimi nikwambiaje mazingira mmoja nataka nifanikiwe mwanangu, ndio maana nataka unielekeze huko kwa mganga.
Fanya yako.
Sasa mbona unukia nyungu?
Nyungi nyungi nini? Wewe mbona kwa mbea mbea alafu fanya yako kama maskani uza vikolokolo vyako jiongoza kimpango wako ya maisha wewe vipi wewe? Yaani mazingira yako mimi nikufuatilie mimi ya nini? Fanya yako, jichenge huko babu.
Fanya hivyo mimi nakwambia nielekeze basi mwanangu.
Pambana kimpango wako. Wewe chizi nini wewe?
Watu wengine wanataka kufanikiwa wenyewe tu mwanangu.
Vipi Darecho? Safi niambie. Safi tajiri yangu, leta habari. Ah, unataka kutoka? Tunaenda wapi? Ah, kliniki zahanati ya wapi hiyo? Pale bondeni. Ah, basi sawa sasa. Pikipiki nimeacha sehemu kidogo pale inaoshwa. Kama nusu saa hivi itakuwa tayari nakufuata hapa. Haina shida, sichelewi. Ah, sawa Darecho, nimekuelewa, haina shida. Kama nusu saa hivi mimi nakuibukia hapa. Haya, okay.
Vipi mwanangu Yesu?
Kama kawaida vipi mwanangu?
Tawala usi.
Kama kawaida au sio?
Vipi? Mbona vichochoro tena kichango? Hapa na wapi?
Nimetokea dukani hapo kwa Gasto hapo, sinajua nimetoka kuchukua mchongo wa pepa, naenda zangu mtaani mwanangu.
Ah, da kweli sauti. Kwa vipi mazingira uhakika ama vipi hapo?
Mazingira gani?
Mazingira ya kazi vipi?
Kazi ipo, lete mzigo.
Baridi, mgesa.
Kazi ninazo mbili lakini zimebaki hizi hapa.
Baridi wewe nipo hizo hizo sasa. Sema mwanangu, unajua ile mazingira ya juzi mwanangu, mazingira yao kinoma mwanangu. Yaani mazingira ya famba tu mwanangu. Japo nimekula vitu vya 3000. Ila hamna kitu chochote, yani steam zote mwanangu mimi sijaona wala nini ninavyokuambia yani.
Mi mwamba ndio, mi mwamba.
Mwamba vipi nakwambia nimekula kitu cha 3000 sijaelewa mazingira kwa juzi famba.
Ah, mazingira jao.
Eh, mazingira kasheshe.
Wewe utakuwa unalogwa.
Kuloga mimi ataniloga nani wewe? Oh, nani ataniloga mimi?
Unaona yule shemeji yako leo amekuja maskani sana, sema ndo mwatumii yule. Sema leo amekuja maskani kaja kuchukua vitu viwili na hapo kwenyewe ninavyokuambia ametoka kwa mganga.
Yule mshamba mmoja toka mapenzi yanamchanganya. Yule mwanangu yule mchamchawi kitambo sana yule jamaa yule ujue yule. Yule jamaa yule. Yule mwanga kishenzi yani.
Kila angalie yule atakuja kukuloga mwanangu.
Watu wengine bwana mara oh sijui nkasi vuti sijui nini. Sasa ndo nini sasa? Wewe mtu unasema sitaki kumbe unataka. Ah, muuni wewe kaingia kwa sadari kaenda kuchukua mazingira. Washamba wengine bwana.
Mke wangu, mambo vipi?
Hapo mambo mabaya. Tena niko nakusubiri kwa hamu ufike hapa.
Bwana tena. Kuna nini tena?
Kuna nini? Mkeo kaja hapa. Amenywashia moto. Ananiambia kwake haujalala na ukiangalia mimi kwangu haujalala. Haya, ulilala wapi jana?
Sikia mke wangu. Haya mambo ya wivu wivu haya. Unajua hivyo.
Sio wivu, anasema ukweli. Sio usijiumeume hapa. Nataka unieleze jana ulilala wapi? Mwanamke wako kaja kanijazia hapa watu macho yote wananiangalia mimi, watoto na watu wakubwa wote. Hadi wazee wananishangaa mimi mtoto mdogo lakini nimejazia watu na mtu mkubwa kama yule kweli?
Tumbaduni. Jambo. Sawa, jambo. Subiri. Kila kitu. Kwa dunia. Oya.
Tarudi.
Ah, Itakuwaje?
Vipi ankoli? Kama kawaida.
Mambo Fresh.
Vipi kaka? Kwema.
Wema.
Bwana, huyu ndugu yetu sema ana shida moja. Huyu bwana anataka chumba, unajua.
Okay.
Kwa mimi nikaona bora ngo nimlete kwako kwa sababu unajua ankoli ni
Basi hiyo imeisha hiyo.
Au sio?
Bwana, nini?
Ah, kwa mama.
Oh, mifarakano.
Nitakuja siku mbili hizi. Hapa katikati tu mambo hayapo sawa, ndio maana unaona hivyo. Sawa.
Basi ndio hivyo shangazi. Yaani kwanza mwanao sasa hivi ana mambo mengi. Yaani mimi anisikilizi, yaani ipo kama kachanganyikiwa na mambo yake anayofanya. Sio Shabiru. Yaani wewe shangazi, naomba uje ujionee wewe mwenyewe jinsi yaani Shabiru anachokifanya huko. Yaani hanisikilizi hata kidogo. Yaani anaona mimi kama mtoto mwenzie. Kachanganyikiwa na hizo bangi anazovuta. Basi sawa shangazi. Tutawasiliana vizuri. Basi mimi nikipata hela nitakutumia uje uongee tu na mwanao. Haya, haina shida shangazi, asante. Haya, sawa.
Shabiru tena?
Hiyo ndo salamu. Umepita hapa kama kishada. Shida nini?
Sasa salamu mwana, sina kuuliza Shabiru tena. Shabiru ndo nani?
Ina maana Shabiru mjui?
Sasa mwana ningekuwa namjua Shabiru nani ningekuuliza ukweli wangu. Shabiru nani? Wewe Shabiru nani?
Nduza.
Tamaa, tamaa hizo. Hasa ya nini ugomvi?
Nduza Maniga, Nduza Maniga, Nduza Maniga.
Tamaa uzua choyo na ubinafsi.
Kwa kicho kushangalisha hapa, ina maana kila siku nakaa na shemeji yako mnapishana Viswahili, jina yake humjui.
Kwa hiyo nataka kuniambia Nduza ndo jina lake halisi Shabiru.
Ndo yeye.
Poa.
Tamaa ya moyo huwa inaponza nafsi, kutamani tamani kila unachokiona. Tamaa uzua choyo na ubinafsi. Oh, wewe
Kwa Mjomba Duni. Mjomba Duni. Vipi basi?
oh.
Poa vipi sasa mjomba Duni?
Fresh na kwaje?
Fresh.
Eh.
Mbona hivyo sangae ngae na kusikilizia pale nashangaa umeunga tu, umeunga. Kila anapokufuatisha naona unaunga tu. Vipi mazingira yangu?
Ah, unajua nilikuwa nakimbilia maeneo fulani hivi kuchukua chenji.
Hiyo bega.
Shika hela babu hii. Mtu wa kiume shika hela hiyo. Hiyo hela mtu wa kiume.
Mjomba unazingua sasa hii hapa kwa sababu ule mteja wewe nimemleta na chumba cha 30,000 na kwaje unanipa shilingi 10,000?
Babu sizingui, mimi na majukumu. Eh.
No, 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 no. No, no, no. Oh. Ndo nafanya unajiona perfect, nafanya unajiona uko sahihi.
Bwana, kama tulivyoongea katika simu, nikasema nikufuate hapa ndugu yangu tupate kuongea kwa undani zaidi juu ya kile ambacho nimekwambia. Mimi bwana nilikuwa natafuta chumba. Nikamtafuta mshikaji wangu mmoja anaitwa Ichimani, ni rafiki yangu sana jamaa. Nikaambia swala langu mimi la kutaka chumba. Akanielekeza kwa dalali mmoja hapo kati hapo, nikaenda. Kaenda wote pale tukamuona, tukatoa kwa kwenye chumba nionyeshea. Lakini kuna maneno ambayo alikuwa anaongea, ananiambia kidogo amenitia wasiwasi na mashaka. Yule bwana katika maelezo yake kwamba kuna mtu ambaye anataka amfanyie ubaya, na kwa jinsi alivyokuwa anaelezea, bila shaka yule bwana amedhamiria, kwa sababu alikuwa yuko serious kabisa na ana nia ya dhati kabisa kufanya ubaya. Na ubaya wenyewe sio kwamba labda amepanga achukue kisu aje kukuchoma au atafute vibaka kukaba, hapana. Yule anataka kuroga. Sijui umenielewa? Sasa shida sio kumuua mtu au kufanya ubaya. Katika maongezi yake kamtaja Jalala. Ndio hapo mimi niliposhtuka. Nikasema hata bora nikupigie simu nikwambie hili swala, kwa sababu yule jamaa anaonesha kabisa amedhamiria. Labda sasa niambie kuna shida gani kati yako wewe na yule dalali?
Ndio. Ngoja nikwambie kitu. Na nitakachokiongea hapa ni yale yale tu ambayo nimeongea kwenye simu. Yule jamaa, huyo mtu hawezi kunifanya lolote. Mimi nakuhakikishia hilo. Na nakwambia kitu hiko kwa sababu yule hana lolote.
Jana labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza kujiamini kitu kizuri. Na napenda unavyofanya. Lakini unatakiwa uwe na tahadhari. Kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa namuona anavyoongea, yani inaonesha kama vile mtu ana kisasi ndani yake. Kama mtu ambaye amepanga afanye kitu ambacho kitamfanya mtu mwingine ajutie. Yule bwana atakafanya ubaya. Kuwa makini kwa hilo. Wewe unasema hawezi, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaongea yule bwana kuroga anaweza.
Ndio. Mimi nikukumbushe kitu. Inawezekana labda wewe yule umemsahau. Yule ni Bwana Haduni. Yule shemeji yangu.
Kama sijakuelewa.
Ah, mjomba.
Mjomba niambie.
Fresh bwana.
Niambie bwana mjomba.
Bomba kabisa.
Mjomba na mguu ulikuwa kwako.
Ah, mjomba acha masiara bwana. Mguu wangu mimi na wewe.
Mjomba usichanganyikiwe sana bwana mjomba. Ah, hapa ninavyoona nipita kwenye video vyako vyote nimekukosa.
Pilika mjomba.
Nimeenda mtaani kule kwa anti. Amna bwana mjomba wako bado hajarudi. Leo si bwana nienda kule geto kwangu kule.
Ndio.
Kule ambako nilikwambia upangishe.
Ndio.
Cha kushangaza bwana mjomba nimeona mpangaji tayari ameshaingia. Sijui ameingia jana, sijui ameingia leo. Umeelewa vizuri? Kitu ambacho ninashangaa bwana mjomba, sikuona message yoyote ya muamala kutoka kwako. Wala sikuona simu yoyote ya taarifa kutoka kwako bwana mjomba. Una maana gani?
Sasa mjomba, nilikuwa nataka nikutumie. Sema bahati mbaya ambayo imetokea, simu yangu imezima chaji.
Kwa hiyo hela ipo kwenye simu, ipo mfukoni.
Hela ipo kwenye simu mjomba.
Na simu iko chaji.
Hii simu kubwa nani tena huyu? Mama Nuru. Hello? Mke wangu. Samahani nakupigia sasa hivi. Sasa hivi nakupigia.
Sasa bwana mjomba, mimi nadhani simu ushaitoa chaji. Naomba nitumie hiyo hela.
Mjomba bwana. Mjomba bwana.
Tumie hiyo hela bwana mjomba.
Tamaa, tamaa hizo. Hasa ya nini ugomvi? Ya nini kugombana?
Mjomba yupo hapo.
Sasa tuma.
Chaji tu.
Mbona sio ni message bwana mjomba?
Mjomba kwangu imerudi hapa. Si NJIMBWI? Imerudi.
Ah, sawa imeingia hapa sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo mjomba unataka unipige, si ndio?
Ah, mjomba imesha.
Eh?
Mjomba imesha.
Mjomba.
Yaani ukwishi mjomba.
Hata wewe mjomba?
Imesha mjomba yona.
Ai.
Ooh, ah, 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 ah.
Wewe ngosha vipi?
Fresh vipi?
Sasa ndo nini tena? Mimi nakwambia ingia ndani naenda kabadilishe nguo natoka na begi. Sasa hilo begi unaenda nalo wapi sasa?
Sasa si nimevaa tu, kwani kuna tatizo mimi nikivaa begi?
Wewe vipi unataka kuleta mbaka kishamba shamba, unataka kuleta ungosha vipi wewe? Hem, nenda kake begi lako ndani bwana wewe vipi wewe boy?
Sawa brother.
Ah, watoto wengine vipi? Ah, mbona tabloke ni kibao, mnatoka shamba huko rafiki yangu. Kwa hiyo jamaa alikuwa hata sehemu ya kulala. Kwa angekosa chumba bado angezidi kuzuru na mbegu yake tena. Na maisha mengine bwana, ndugu zetu wanafeli sana. Huku mijini bwana mibloke ni huku hapa mipagawa huku. Wewe mtu unaenda kumwambia nenda kabadilishe nguo, anatoka na begi tena. Ah, kwa godoro lake atambebea nani tena? Kwa ni bebe mimi tena. Eh? Ah, watoto wengine vipi? Oh, achapo basi ndani huko boy.
Oh, mifarakano. Oh, migongano. Oh, mifarakano.
Hello? Eh? Eh. Sawa, huyo mtoto sawa, nimekuelewa. Sasa unataka kumleta, unataka kumleta wapi? Yaani unajua mimi niko wapi? Sawa ndio, lakini tulishaongea, hiyo mimi nitakutumia. Kwani tatizo liko wapi? Sasa wewe nimegundua unataka nipande kichwani wewe. Eh, ndio, tatizo sasa nini? Tatizo liko wapi? Yaani umsuse ili iwe nini? Eh? Matumizi gani unayozungumzia?
Wewe simama kama wewe unakutumia hela. Ah, kwa hiyo unategemea ukimsusa unamsusa faida nani? Yaani unamsusia nani yani? Ah, ndio unamleta wapi? Wewe sasa nisikize nikwambie kitu. Hata hizo pesa ndogo ndogo unazokutumiaga nitakuwa sikutumii. Masa naona mjeuri wewe. Kwa wakati wapi? Kwa wakati wapi? Uko unachelewa maana nakuwa sina muda mwingine. Sawa ndio, sawa mtoto anaumwa, sawa. Kwani nimekataa kutuma hela? Simkwambia nisubiri kidogo, nipambane siku mbili hizi. Eh? Eh? Ah, kwa hiyo umeshikilia hilo swala unaletea mtoto au sio? Ah, unamleta wapi? Unajua mimi niko wapi? Ah, unamleta wapi? Wewe unakaa mgumu kuelewa. Eh. Ndio, sawa, sawa ndio, najua majukumu yangu nayajua. Nisikize nikwambie kitu. Iko unachokitaka wewe kwangu hakiwezekani. Iko unachokitaka wewe kwangu hakiwezekani. Nimekwambia subiri, hiyo hela mimi nitakutumia. Sasa unalazimisha mtoto umlete, unamleta wapi? Ah, mlete sasa kama unajua nilipo. Sasa usilazimishe kutaka wewe ndio iwe. Sawa ndio mtoto wetu wote, sawa najua. Eh? Wewe tusubiri kwanza nitakupigia. Subiri nitakupigia. Shemeji vipi?
Safi.
Vipi mzauka, unaona umechoka? Choka sana.
Kumbe wana mtoto na Huseni.
Mifarakano, oh migongano, oh mifarakano, oh migongano. Iweje shemeji anamtaka ndugu wa mumewe, jamani shemu anataka tamu apewe, huyo Recho furaha yake aondoke mumewe, abaki na njimbwi shemeji mambo apewe. Duza naye amenoki kwa shemeji yake, ampendi laskila anavomchuna dada yake, anafosi madaraka na nyumba sio yake, na anasota kwa waganga timize lengo lake.
Shem kama shem, shem kama shem.
Jalala na dunia mani hakuna, eti kisa kumtongoza Sabrina. Sabrina, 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 shem kama shem.